Mimi naitwa Christopher Ndunguru. Hapa tulipo ni eneo linaitwa Msindo, ni mahali ambapo tunafanya shughuli za ufugaji wa samaki. Shughuli hii ya ufugaji wa samaki tulianza mwaka 2014 kwa bwawa moja. Baada ya kuweka samaki, tulipovua tukaongeza mabwawa mengine mawili, na tuliovua hayo tukaongeza mabwawa mpaka sasa hivi tuna mabwawa 11. Ufugaji wa samaki kwa ujumla wake unalipa sana. Kwa mfano sisi kwa sasa hivi tumefika mahala samaki toka tunapoweka kwenye bwawa mpaka kuwauza ni miezi 6, na tunapowauza baada ya miezi 6 kwenye kilo moja ya samaki wanaingia samaki wawili, watatu, mwisho wa 4. Na bei ya samaki kwa Songea na sisi tunauza kwa jumla ni shilingi 10,000. Kwa hiyo ukivua samaki wako kilo moja, kilo 100, ukifikisha mjini pale unauza kwa 10,000, na baada ya muda mfupi utakuwa umeshapata hela yako yote, unaondoka nayo. Changamoto kubwa ni upatikanaji wa mbegu sahihi ambayo inakuwa haraka, lakini pia upatikanaji wa chakula kizuri ambacho kinaweza kikafanya wale samaki wakue haraka. Na mbegu kwa kiasi kikubwa kwa mkoa wa Ruvuma zinapatikana kwenye kituo cha ufugaji wa samaki cha serikali cha Luila. Of course mimi ni mtumishi, lakini pamoja na kwamba ni mtumishi bado nafanya hizo kazi za ufugaji. Tunafanya hivyo kwa sababu utumishi wa serikali huwa unaisha. Kwa hiyo lazima kuandaa shughuli ambayo utaweza kuifanya kwa ufanisi mkubwa baada ya kuacha kazi za serikali. Badala ya kuacha kazi za serikali naweza kwenda kukaa vijiweni. Kwa hiyo kwa mimi shughuli kubwa ambayo inaifanya wakati nafanya shughuli za utumishi ni ufugaji wa samaki. Ndio maana nimesema nimeanza 2014, tunaendelea kufuga mpaka sasa hivi. Nimesema changamoto kubwa nyingine ya ufugaji wa samaki ni chakula. Na chakula ambacho kinafanya vizuri sana ni kinachotoka nje. Of course gharama yake iko juu. Kwa hiyo hapo maana yake wito ni kwa serikali tu angalau kufanya taratibu ambazo zitapelekea chakula hicho kipatikane kwa gharama rahisi, ili wafugaji wengi waweze kukipata na waweze kufuga samaki kwa wingi, kwa sababu bado soko la samaki ni kubwa na mahitaji yake bado ni makubwa sana katika nchi ya Tanzania ikiwemo Songea.